Yesu asifiwe. Jana kama mnakumbuka, nilisoma kitabu cha Mwanzo, sikusoma kwa kusoma kwenye Biblia, lakini nilisema Mwanzo 2 fungu la 19 na fungu la 20, kisha tukaenda fungu la 18. Ndicho ambacho tulijifunza jana. Fungu la 19 linazungumzia Adamu anaambiwa na Mungu awape wanyama majina. Lakini uzuri kwa wanyama wenyewe hawakuwa alone. Mungu aliumba wanyama wawili wawili. Kwa hiyo wanyama hawakuwa alone, tayari walikuwa wangapi? Wawili. Lakini mtu alikuwa alone. Neno alone haimaanishi mpweke, ila tafsiri rahisi, hakukuwa na kiumbe mwingine kama yeye. Kwa hiyo Mungu alitengeneza aina ya uhusiano kati ya Mungu na mtu mwanaume. Kwa hiyo kulikuwepo na mahusiano, lakini kati ya Mungu na mtu mwanaume. Mtu mwanaume hakuwa na mtu mwenzie. Na unisikilize vizuri, hata hakumuhitaji mtu mwingine. Kwa nini hakuwa na mtu mwingine na wala hakumuhitaji? Kwa sababu sio Adamu aliyetaka mwanamke, ila Mungu ndio aliyetaka kuongeza mtu. Lakini cha pili, Adamu kama angetaka yeye, alikuwa hajui mwanamke yukoje, kwa sababu mwanamke alikuwa hayupo duniani na hajawahi kuwepo. Kwa hiyo hata kama Adamu angeulizwa nikutengenezee mtu wa aina gani, Adamu angesema kama yeye, kwa sababu hakukuwa na mtu mwingine ambaye anaweza akasema nitengenezee kama fulani. Kwa hiyo Mungu ndio aliyekuwa anajua anayetaka amtengeneze, lakini Adamu alikuwa hajui. Cha pili, Adamu pia alikuwa haoni hitaji la mtu mwingine. Mungu anisaidie uelewe hapa. Adamu alikuwa pia haoni hitaji la mtu mwingine. Kwa nini? Kwa sababu Adamu alikuwa single. Maana yake nini? Alikuwa na mahusiano na Mungu. Kwa hiyo Adamu alikuwa haoni haja kwamba eti nataka mtu mwingine awepo. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ndiyo aliyekuwa na mpango wa kile anachotaka afanye duniani. Lakini mtu hakuwa na mpango wala alikuwa hajui kinachoendelea. Kwa mantiki hiyo sasa, Mungu wakati anaumba mtu, lengo la Mungu lilikuwa sio mtu mmoja. Mungu alikuwa anataka waijaze nini? Dunia. Sasa naomba watu wawili, mdada na mkaka, changamkeni kidogo. Mungu alikuwa anataka aijaze dunia, lakini wazo la kuijaza dunia liko kwa Mungu, aliko kwa Adamu. Sasa huyu kaka hapa atakuwa Adamu leo. Njoo, njoo rafiki yangu hapa mbele, nitoe mfano watu waelewe. Simama hapa, alafu nigeukie mimi huku tuongee sasa. Mimi ni Mungu. Mfano. Maana kuna watu hapa watatoka hapa wanasema, hey, kale jamaa kamejiita Mungu. Mfano. Nisikilize vizuri uelewe ninachotaka uelewe. Mimi Mungu kwenye mindset yangu nataka watu wengi, lakini nikachagua kuanza na mtu mmoja. Neno lililotumika kwenye Biblia mtu linasomeka man kwa Kiingereza. Kwa lugha yenyewe ya Biblia linasomeka ish. Neno ish alizungumzii mtu, linazungumzia species, linazungumzia generation, linazungumzia uzao. Kwa hiyo wakati Mungu anaongea na Adamu, alikuwa anaongea na wewe ukiwa ndani ya nani? Kama unanielewa nipungie mkono. Kwa hiyo wakati Mungu anamwambia Adamu, miti yote kula, huu usile, mke wake na Adamu anayeitwa Hawa, wengine wanasema Eva, yuko ndani ya nani? Na ndio maana Mungu alipotaka mtu wa pili kumtengeneza, hakurudi tena kwenye mavumbi ya ardhi, ila alimtolea wapi? Nani amenielewa mpaka hapo? Naenda taratibu. Njoo, njoo nikutoe humu, njoo. Nimeshamtoa humu pakata, kaja hapa. Aya, baadaye mtaniambia kwa nini mmecheka. Angalia huko sasa. Ni watu nisikilize, kuna kitu kizuri.
Mwanzo 2, huyu mwanamke alivyoumbwa, Adamu alivyomuona, akasema huyu ni mfupa katika mifupa yangu, akamuita jina mwanamke. Wakati Adamu anaitwa mwanaume. Neno la Kiingereza lililotumika woman. Neno W, W-O, linazungumzia wumbu. Wumbu maana yake mfuko wa uzazi ulio ndani ya mwanamke. Kwa hiyo ili mtu awe mwanamke ni lazima awe na mfuko wa nini? Asiye na mfuko wa uzazi sio mwanamke, ni mwanaume. Na sijasema asiyezaa. Kuwa na mfuko na kuzaa ni vitu viwili. Kwa hiyo mtu mke na mtu mume tofauti yao, huyu ana mbegu ila hana mfuko wa mbegu. Sasa utaniambia hivi, tanuka hivi kidogo. Utaniambia hivi, mbona mwanamke naye ana mbegu? Mwanamke mbegu zake tulimpa sisi. Pastor, unamaanisha nini? Mbegu za uzazi zilizokuwepo kwa mwanaume zinaitwa X na Y, si ndio? Mbegu za uzazi zilizokuwepo kwa mwanamke zinaitwa XX. Wanasema mwanamke ana X ngapi? Na mwanaume ana X moja na Y. Wakati mwanamke akiwa hayupo alikuwa ndani ya nani? Wakati anatengenezwa alitoka ndani ya nani? Kwa hiyo Mungu alichukua X kwa Adamu. Nani amenielewa nipungie mkono? Ni watu sijui mnaelewa au najiongelesha mwenyewe. Inaingia kichwani eh? Kwa hiyo Mungu alipotaka kumtengeneza mwanamke akachukua X za Adamu akamtengeneza nani? Kwa hiyo mwanamke X alizonazo ni zetu. Nimewahi kuona watu wakina mama sehemu tofauti, especially kwenye taarifa za habari, wanalalamika, wanasema tunataka haki zetu, wanadai haki za wakina mama duniani. Lakini kinachonishangaza hao wanawake ukiwauliza wanadai haki gani warudishiwe, hawajui. Cha pili, wanamdai nani? Pia hawafanyi nini? Hawajui. Lakini kama kuna ambaye alipaswa adai haki, ilikuwa ni wanaume. Tungeanza hapa sasa, tunataka ex zetu. Bwana Yesu asifiwe. Kama unanipata nipungie mkono. Mungu, yani ukitaka kuenjoy kwenye masuala ya uhusiano, we rudi kwenye mind ya Mungu. Mungu alimchukua Adamu kwenye vumbi la ardhi akamtengeneza. Hakurudi tena kwenye vumbi la ardhi. Akatoa sehemu ya Adamu akatokea mwanamke. Angalia Mungu alivyokuwa mtaalamu. Wakati Mungu anamtengeneza mwanamke, ukimuuliza Mungu hivi, kwa nini ulimtengeneza mwanamke? Atakwambia ni msaidizi. Lakini cha pili, huyu mwanamke ana mfuko wa uzazi, huyu ana mbegu. Mungu alitaka asirudi tena kwenye mavumbi ya ardhi, lakini pia alitaka asirudi tena kwa Adamu. Akatengeneza mfumo endelevu wa uzazi. Kama umenielewa nipungie mkono. Sasa mnisikilize ninakokwenda, naenda taratibu ili unielewe. Mwanamke na mwanaume ili wazae ni lazima wananilii. Niandikie majina wanaocheka wote hao, niandikie majina. Nisikilize vizuri, kuna kitu kizuri nataka nikufundishe. Mwanamke na mwanaume na mwanamke ili wapate mtoto ni lazima zoezi linaitwa kunanli lifanyike. Nisikilize vizuri ninakokwenda, usiniwahi mbele. Lakini ukisoma Biblia yako, zoezi hilo linapaswa lifanyike na watu wawili wenye jinsia mbili tofauti. Mmoja ana mbegu, wa pili ana mfuko. Mwanaume ana mbegu, haruhusiwi kupata mtoto kwa kupitia mwanaume mwenzie. Kwa nini? Mwanaume hajaumbwa kupokea, ameumbwa kufanyeje? Sasa wewe unataka kupokea, unapokelea wapi? Na leo tumepata shida sana kwenye dunia. Kuna wakaka wanaojifanya wadada, mjawasikia? Na wana majina wanaitwa mashoga. Unamkosea Mungu kwa sababu mwanaume we leo ukienda jifunze, au hapo ulipofikiria viungo vyote vya mwanaume Ameumbwa kutoa. Mwangalie mwanamke, kaumbwa kufanyeje? Kwa hiyo huyu akitoa, mama anapokea kwa sababu yeye ana mfuko. Akipokea ndipo anatunza, baadaye anakuwa nani? Mtoto. Pointi ya pili muhimu. Hawa wawili waliruhusiwa kufanya hilo zoezi la kupata mtoto wakiwa ndani ya ndoa. Hawakuruhusiwa kuwa na hilo zoezi wakiwa nje ya ndoa. Hilo zoezi halifanyiki nje ya ndoa, linafanyika ndani ya ndoa. Swali, kwa nini? Kwa sababu Mungu aliwaambia hivi, zaeni mkaongezeke. Kwa hiyo kusudi la Mungu, nikisema neno kusudi unanielewa eh? Kusudi la Mungu, mwanamke na mwanaume ili wananilii. Ukimuuliza Mungu kwa nini wananilii, Mungu atakujibu kwa sababu nataka kuijaza nini? Kwa hiyo kwa nini tunananilii? Sababu ya kunanilii ni kuijaza nini? Sikiliza vizuri. Lakini tukiwa ndani ya nini? Ni watu mbona kama mnaniacha? Nirudie. Kusudi, Mungu anasema nendeni mkazaliane. Mtazalianaje? Nimeshaweka vifaa. Lakini mnazaliana mkiwa wapi? Kwenye ndoa. Kwa hiyo kusudi la tendo la ndoa ni kuzaliana. Angalia ninakokwenda. Ila Mungu akaongeza kakitu humo ndani kwenye kusudi la ndoa kanaitwa enjoyment. Hivi enjoy unasemaje Kiswahili? Maana mimi bwana napataga shida sana ya Kiswahili. Enjoy. Bwana mimi natumia neno langu utamu. Halo? Halo? Kama tuko pamoja nipungie mkono. Nisikilize vizuri. Ili mtoto apatikane lazima wananili. Lakini ndani ya kunanili inapaswa kwenye ndoa. Na huko kwenye kunanili Mungu akaongezea kakitu kanaitwa nini? Utamu. Mimi nimeita enjoyment kwa Kiingereza. Nisikilize. Hatushiriki hilo jambo ili tupate utamu. Tunashiriki hilo jambo ili tupate watoto. Ila Mungu kwa mapenzi yake akaweka nini? Hiyo ladha inayopatikana. Mfano, nilichelewa tu kusema mwanzoni, ningekuja kufanya hapa kwa vielelezo. Mnayafahamu mayai? Mnajua mayai? Nikichukua mayai mawili, mke na mume, mayai mawili, nikayapasua, nikayamwaga kwenye bakuli, nikayakoroga, nataka niyakaange, wazungu wanaita omelette, nataka niyakaange nile. Nitachukua mafuta ya kula, nitamwaga kwenye flampeni. Lakini ili yai nitachukua chumvi, nitaiweka, kisha nitafanyeje? Alafu huu mchanganyiko nitamwaga kwenye flampeni, nitatandaza, nitaligeuza mpaka yai litafanyeje? Kisha nakula. Lakini pia naweza kuchukua yai nikalipasua, nikaliweka kwenye bakuli, nikalikoroga, nisiweke chumvi. Nikalichukua yai, nikalimwagia kwenye flampeni, litaiva lakini halitakuwa na mafuta. Bado nikikaa naweza nikalifanyeje? Sasa mayai mawili ni mke na mume. Chumvi na mafuta ndio kile nilichosema kinapatikana ndani ya nini? Ya kutafuta watoto. Umenielewa? Kwa hiyo hatuoi kwa sababu tunataka tendo. Ila tukioana tunalikuta nini? Kwa hiyo tendo linatukuta kwenye ndoa. Na kwa sababu gani? Kwa sababu tunaoana, Biblia inasema pia ndani ya ndoa ndiyo sehemu pekee tunayoweza kupata nini? Watoto. Sasa swali langu, mnaweza mkaenda, asanteni. Swali langu, na hiki kitu ni kibaya sana, natamani especially vijana ambao hamjaoa muelewe hichi ninachotaka nijifunze leo. Kwa nini mwanamke ama mwanaume ambaye bado hajaoa ama kuolewa ana nanili? Ni watu mmeelewa kuna nini? Narudia. Kama kusudi la Mungu La tendo la ndoa, kusudi la Mungu, zaeni mkaongezeke. Na ndani ya hilo kusudi la kuzaa, hiyo process, Mungu akaweka enjoyment. Lakini inapatikana wapi? Kwenye ndoa. Nje na ndoa haipaswi ipatikane. Swali langu leo, kwa nini kabla haujaoa ama kabla haujaolewa, kwenye kizazi tunachoishi leo, watu wanaenda kulifanya hilo tendo? Sababu ya kwanza ambayo mimi nikuonye uachane nayo, hawafati kusudi la Mungu, wanafata enjoyment. Yaani mtu haendi kutimiza kusudi Mungu alilolipanga kwenye ndoa, ila anaenda kuenjoy. Kwa hiyo afati lengo, anafata ladha. Sasa kwa Mungu hiyo ni dhambi. Na ndio maana kizazi chetu leo, naona nisikiliza hapa ni shahidi, tuna wadada wengi, wakaka wengi wanajisifiaga ujinga. Unakuta mdada anasema kabisa, fulani ni ex wangu na fulani ni ex wangu. Wewe umempata wapi ex? Mnajua maana ya ex eh? Yaani mwanamke kabla hajaolewa anakuwa na mahusiano na mwanaume, wanalala wote, wanagombana, wanaachana. Na hajaolewa, kila mtu yuko kwao. Anapata mwanaume mwingine, wanalala wote, wanaachana. Anapata mwingine, wanalala wote, wanaachana. Akija mwingine, wakati wanaongea wakubaliane, wanaanza kuambiana, bwana usiniumize, maana wanaume mnaumiza sana, mimi nishakuwa na boyfriend wangu, ex wangu. Umemtoa wapi? Nisikilizeni vijana mliokuweko hapo na wale wanaonisikiliza mbali. Ukishajua kusudi la Mungu kwenye tendo la ndoa, huwezi kufanya tendo la ndoa kabla ya ndoa. Kwa nini? Kwa sababu siendi kwenye tendo la ndoa kufata radha. Siendi kwenye tendo la ndoa kufata enjoyment. No. Na kwenda kufata kusudi la Mungu. Hivi Mungu ana makusudi gani kwenye tendo la ndoa? Nikishajua okay, Mungu anataka kuongeza kizazi ndani ya tendo la ndoa, sawa, Mungu analitaka hilo. Je, mimi kijana wa kike ni muda gani muafaka wa kufanya hilo tendo nikiwa ndani ya ndoa? Kwa sababu gani? Sifati enjoyment, nafata purpose. Sifati radha, nafata kusudi la Mungu kwenye hilo tendo. Kama vijana wetu tutaelewa hivi, niaminini mimi, hatutakuwa na hizi shida tulizonazo leo. Kwa nini leo mtu anazaa kabla hajaingia kwenye ndoa? Ni kwa sababu hafati kusudi la tendo, yeye anafata ladha inayopatikana kwenye tendo. Ndio maana binti unaongopewa na kijana wa kiume, unakubali, mimi nakupenda, nakupenda pia, tuwe wote, tuwe wote. Mnaanza kufanya kitu ambacho mkiulizwa kwa nini mnafanya, sio kwa ajili ya kusudi la Mungu, ila kwa sababu ya ladha. Ndio maana tena mnafanya kwa kujificha, kila mkimaliza kila mmoja na kwake. Baadaye binti anapata mimba, kijana wa kiume anaambiwa nimepata mimba, anaambia hiyo ya kwako. Baadaye binti anazaa mtoto peke yake, huyu kijana naye anaenda kuoa mwanamke mwingine. Ukiuliza shida ni nini, ni kwa sababu wengi hawajui kwa nini hilo tendo linatendeka. Lakini ukishaelewa akilini mwako, niamini mimi kijana wa kiume uliokuweko hapa ama kijana wa kike, ukishaelewa hii dhana, hauwezi ukafanya hicho kitendo. Kwa hiyo akitokea mwanaume akaja, mimi nakupenda, naomba tuwe wote, nashukuru, hakuna shida, tutakuwa wote, lakini hakuna kuimba kwaya mpaka mazoezi ya nini? Huo ndio msimamo. Kwa sababu siimbi kwaya kwa fashion, naimba kwa makusudi ya nani? Kwa hiyo unanipenda sawa, lakini hili jambo linapaswa lianzie kwenye ndoa. Lakini niseme kwa majonzi, Mungu atusaidie. Sasa hivi dunia yetu imeharibika sana. Watu hawajui thamani ya tendo la ndoa na wameliharibu. Limefanyika ovyo na limeharibu thamani ya watu. Watu wengi tumepoteza thamani zetu ni kwa sababu ya kutokuelewa. Mimi ni kuombe ambaye haujaolewa na haujaoa, kuanzia leo weka akilini mwako, tendo la ndoa linafanyika kwenye ndoa. Lengo lake ni kujaza dunia, lakini Mungu akaweka na enjoyment. Lengo la enjoyment sio linalonipeleka kwenye tendo. Kinachonipeleka kwenye tendo ni kusudi la Mungu, sio ninachokutana nacho ndani ya kusudi la Mungu. Kusudi la Mungu, mke na mume washiriki wapate mtoto. Kwa hiyo ninapokwenda naenda kwa kusudi, siendi kwa enjoyment. Na ndio maana Sijui kama nao unajiuliza. Ndio maana leo watu wanahangaikia sana nguvu za kiume. Umewahi kusikia eh? Unakuta watu wanazitafuta. Hivi umewahi kuwauliza wanazitafuta wazipeleke wapi? Mtu anatafuta nguvu kwa sababu yeye tension yake iko kwenye enjoyment, haiko kwenye nini? Kusudi. Na kwa sababu anahitaji enjoyment, anatafuta nguvu. Lengo akilini ni enjoyment. Lakini niamini mimi, ukishajua kusudi la tendo la ndoa, ukaoa mke mmoja, ukawa mwaminifu, hakuna nguvu zitakazopotea. Kwa sababu uko mikononi mwa Mungu na Mungu ndo alianzisha hilo jambo. Lakini angalia, napofundisha hapa, najua kuna watu mmekaa hapo, swali la pili linalokuja kichwani ni hili: kama Mungu aliumba, aliruhusu tendo la ndoa ili kuijaza dunia, mbona kuna wengine wao hawaijazi na wako kwenye ndoa? Nisikilize vizuri. Aliyetaka dunia ijae ni wewe, ni Mungu? Ni Mungu. Haya, dunia ikijaa ni kwa ajili yako, kwa ajili ya Mungu? Sasa ni kweli tendo la ndoa lengo lake ni kuijaza dunia mkiwa ndani ya ndoa. Na ikitokea mko ndani ya ndoa na bado hamna uwezo wa kuijaza dunia, haina maana ndoa ife, kwa sababu wanaohitaji mtoto sio mke na mume. Anayehitaji kujaza dunia ni nani? Sasa Mungu anaweza akaamua hivi, ninyi kwenye ndoa yenu nimeamua msiijaze, ingawa mko kwenye nini? Haina maana tunaruhusiwa kuachana. Kama umenielewa nipungie mkono. Haturuhusiwi kuachana, ila Mungu kachagua. Ni kweli nimewapa ndoa, nimewapa tendo la ndoa, lakini mimi Mungu nimechagua kwenu nyinyi wawili, nyinyi nimechagua, kwa sababu anayetaka kuijaza dunia ni mimi Mungu. Sasa kwenu nyinyi nimechagua, sitaijaza. Kwa hiyo usije mwanamke au mwanaume ukaanza kusema hivi, mwenzangu hazai na kwa sababu hiyo navunja ndoa. Ndoa haivunjwi kwa sababu hiyo. Jambo la pili muhimu, nisikilize. Jambo la pili muhimu, la tatu muhimu kwenye hii sababu. Lakini pia usiende kwenye ndoa kwa ajili ya tendo, ila ndani ya ndoa kuna tendo. Mfano, hapa kunaitwa Nyarugusu, eh? Ukiwa unataka utoke Nyarugusu uende Mwanza, si kuna mabasi hapa mnapandaga eh? Hivi ukipanda kwenye basi la kwenda Mwanza, kwa bahati mbaya ndani ya basi ukakuta hakuna siti hata hii, ukisimama mule ndani ya basi alifiki Mwanza? Alifiki? Ila shida tu hamna nini. Kwa hiyo utakubaliana na mimi, kiti kiwepo kisiwepo, Mwanza tunafika. Nisikilize vizuri, tendo la ndoa kwenye ndoa ni sawa na kiti. Narudia, tendo la ndoa kwenye ndoa ni sawa na kiti. Hatulipii basi ili tukakae, tunalipia basi ili twende wapi? Lakini kwenye safari ya kwenda huko kwenye basi wametuwekea na nini? Ndiyo maana ya tendo la ndoa. Kwa hiyo siendi kuoa kwa ajili ya tendo, Ila nikioa automatically ndani ya ndoa lipo nini? Tendo. Na nikasema wale ambao hamjaolewa wala kuoa, ukimwona mwanaume anakwambia hivi, nimechoka kukaa mwenyewe, sasa umefika wakati nataka nioe ili niishinde hii dhambi, kimbia. Binti yangu, nisikilize mimi baba yako, nakwambia hivi, mwanaume akikwambia hivyo fanya nini? Maana yake ni nini? Alikuwa hilo tendo analifanya, ila sasa akachoka kulifanya kwa vificho. Sasa anataka akuoe wewe ili asiwe na kificho. Lakini madhara ni haya: kama ulizoea kula ugali, maharage na mchicha, kabla hujaoa umeshakutana na mabinti zaidi ya wanne, maana yake umekula ugali, mchicha, matembele na dagaa, zote umekula mtu huyu, na umekula kwenye nini? Lakini sasa ukisema hivi, nimechoka, nataka niache dhambi, unaingia kwenye ndoa ambaye kila siku ni ugali na nini.
Utaweza? Ukipiga ugali na maharage siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, utakumbuka dagaa. Kwamba da, mwanangu kuna dagaa wale wakaangwe, wapigwe na pilipili kwa mbali, wahekwe na yuko na. Huyu maharage ni mke wangu yuko nyumbani. Leo naenda tu kuonja nini? Na ndio maana sasa ndoa nyingi zina shida kwenye masuala ya uaminifu. Ni kwa sababu watu hawakuelewa tangu wakiwa vijana. Kabla mtu hajaingia kwenye ndoa hakujua kabla kwamba tendo la ndoa linafanyika kwenye ndoa ili tupate watoto. Kwa mantiki hiyo sasa hivi siruhusiwi kulifanya. Lakini angalia, kwa sababu kijana hajui hicho kitu, yeye sasa hivi kabla hajaingia kwenye ndoa ameshaanza kufanyaje? Kulifanya. Na kwa sababu hiyo amekutana na watu tofauti tofauti. Sasa anapoingia ndani ya ndoa anapaswa akutane na mtu hapo. Sasa haiwezekani. Kinachotokea, anaanza kutokuwa mwaminifu kwenye ndoa, anaanza kutoka, baadaye utakuta kazaa mtoto mwingine. Kumbe kosa sio ndoa. Somo langu linalofuata, ndoa iheshimiwe na watu wote, lakini sio watu waheshimiwe, ila ndoa ndio ifanye nini? Hilo ni somo la kesho, Mungu akitujalia. Kuna tofauti kati ya ndoa na wanandoa wawili. Mtu anayeheshimu ndoa haanzi kuiheshimu akiwa ndani ya ndoa, anaiheshimu kabla hajaingia ndani ya nini? Anaheshimuji tendo la ndoa linafanyika kwenye ndoa. Kwa mantiki hiyo halifanyi mpaka aingie kwenye nini? Tayari kaiheshimu nini? Lakini ukiwa hauiheshimu ndoa, unaanza kuiheshimu kabla haujaingia kwenye ndoa. Na usipoiheshimu ndoa kabla ya kuingia kwenye ndoa, kwa mantiki hiyo hata ukiingia ndani ya ndoa bado wewe utakuwa una nini? Sasa wale mliooa na kuolewa, hebu mnipungie mkono. Haya maswali jibu kimoyomoyo. Naanza kuuliza maswali. Chukua peni na karatasi, jibu kimoyomoyo au jibu usiandike, asije mwingine akaona. Eti kabla hujaoa ulikuwa unaiheshimu ndoa? Haujawahi kuimba wewe kabla ya kusajiliwa kuwa mwanakwaya? Maana kuna watu hawajasajiliwa tayari ukiwakiwa bafuni wanaoga unasikia piga panana yama. Ukimfuata ukamuuliza umesajiliwa? Bado. Unaimbia kwaya gani? Bado. Sasa unaimba nini? Wanandoa wengi sana leo, niwaambie kwa tathmini chache na uelewa mdogo nilionao, ni ndoa chache sana leo ambao wanakutana watu wawili ambao hawajawahi kuimba mpaka wamesajiliwa. Shida kubwa tulizonazo leo kwenye tendo la ndoa, wanakutana makonki walioanza kuimba kabla hawajafanya nini? Alafu ulipokuwa wa ajabu, balaa mnatuletea wakina nani? Sasa mimi niwaombe mshindwe katika jina la nani? Na mwanze upya pamoja na nani? Mungu awabariki.